Subscribe Ze Sport Show.
Hali ni mbaya kunako mpira wetu wa Tanzania kuelekea uchaguzi unaoenda kufanyika siku chache zijazo, lakini hali inakuwa mbaya zaidi kutokana na sakata hili kufika mikononi mwa Pilato wa mpira. Unataka kujua ni nini ambacho kinatokea ambacho kikubwa zaidi kuhusu mpira wetu? Tafadhali naomba uendelee kufuatilia uchambuzi huu hadi mwisho ili kujua kwa undani zaidi nini ambacho kinaenda kutokea na nini ambacho kimetokea, lakini hatma ya haya yanayoendelea ni yapi? Kwa sababu gani? Kuna taarifa kubwa sana kutoka majuu. Unajua tena taarifa kutoka juu ndo nakuletea hapa. So tafadhali naomba uweze kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa ambazo tunakuwekea hapa, lakini pia wewe ambaye umesha subscribe nashukuru sana, lakini kubwa zaidi usiache kutupatia maoni yako. Yes, hali ni mbaya ndo kitu nachoweza kusema kwa sababu mpaka dakika hii kuna hatihati ya mpira wetu ukafungiwa kwa miaka kadhaa. Hiyo inatokana na taarifa ambazo zimeweza kufika rasmi au imeweza kusemekanika rasmi kwamba ni rasmi sasa hivi FIFA wanaichunguza TFF, bodi ya ligi, lakini pia inachunguza hali ya dabi tangu hii vurugu au vuta ni kuvuta itokee tangu mwezi Machi hadi sasa hivi. Taarifa zaidi kutoka vyanzo mbalimbali vinaelezea kwamba tayari FIFA imeshaomba ushirikiano na TFF ili kuweza kutoa ushahidi mzuri katika kipindi ambacho watakuwa wanachunguza yale yote yanayoendelea. Na kumbuka kwamba kwenye posti za hapa nyuma nimewahi kukuambia kwamba kuna taarifa kwamba tayari uchunguzi unaendelea, lakini pia watachunguza na vilabu hivi hasa Yanga, lakini pia watachunguza pia na klabu ya Simba, ila kubwa zaidi wataichunguza Yanga na wataichunguza TFF. Source ya migogoro ni nini, na ikibainika kwamba kuna hali ya upangaji wa matokeo katika timu yoyote ile, basi kunaweza kukapelekea kufungiwa kwa either klabu au chama cha soka ambacho ni TFF, na tunaweza tukakutana na adhabu ya either faini ya miaka miwili, adhabu ya kufungiwa miaka miwili na zaidi. Hii inatokana na kwamba pia kuna taarifa nyeti zinaelezea kwamba kitendo cha mkuu wa nchi kuingilia sakata la Simba na Yanga ili kuweza kuchezwa pia inaonekana kama vile ni sehemu kubwa, kwa sababu mamlaka ya nchi haiingiliani na mamlaka ya mpira. Ndio maana mpira una rais wake tofauti kabisa. Engineer Hersi anajiita rais, lakini sio rais wa nchi, ni wa klabu. Ndio maana pia kukaa kuna rais wa FIFA, kuna rais wa CAF, umeona hizo ngazi, na kuna rais wa TFF. Kwa hiyo mpira hauingiliani na serikali na serikali haiwezi kuingilia mpira, ila iliyotokea ndio inayopelekea hali ya sasa sisi kuweza kuchunguzwa, na endapo ikibainika tutaweza kukutana na rungu. Kwa hiyo maombi yetu sisi kama wadau ni kwamba tutoke na clean sheet, ionekane tu ilikuwa ni mgogoro wa upinzani wa jadi. Hilo ndo ombi langu kwamba naomba katika uchunguzi ijulikane kwamba huu mvutano uliokuwepo uwe ni unahusisha Simba na Yanga kwa sababu ni watani wa jadi, lakini isihusishe klabu, isihusishe TFF. Ukumbuke kwamba sakata la kina Mguto kujiuzulu ndo linalopelekea hali kuwa mbaya zaidi, kwa sababu inaleta maswali mengi sana kwa FIFA kuweza kujiuliza kwamba iweje hawa wajiuzulu wakati walikuwa wanasimamia kanuni. Je, ni shinikizo kutoka klabu yoyote au ni shinikizo kutoka serikalini? So haya yote yanaenda kuleta sintofahamu, lakini kumbuka kwamba Almas Kasongo pia naye ameweza kusimamishwa. So ikibainika kwamba wamesimamishwa kwa sababu ya kisiasa, pengine tunaweza kukutana na adhabu kubwa zaidi kuliko hili ambalo tunalifikiria la miaka miwili. Inaweza ikafika hata miaka mitano au inaweza ikawa mwaka mmoja, itategemeana na namna ambavyo sisi tutakavyojitetea. Lakini kubwa zaidi ambalo lipo Ni la hii mdhamini mmoja kudhamini timu 8, ndio kitu pekee ambazo taarifa zinaeleza kwamba itachunguzwa zaidi zaidi zaidi, kwa sababu isije ikaonekana kwamba inahusiana na swala la upangaji wa matokeo, kwa sababu haiwezekani mmiliki ambaye ana, yani mtu mmoja ambaye ana interest na klabu akadhamini timu nyingi. Kwa hiyo hili pia linaenda kuchunguza. So endapo ikabainika kwamba kuna madudu kadhaa ambayo yametokea, basi hali inaweza ikawa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo maombi yako wewe kama mdau wa mpira, na mimi pia nitazidi kuomba kwamba hili sakata lisifike mbali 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 zaidi, yani lisiende mbali, iishie juu juu, kuona kwamba ni mambo tu ya kawaida, ili kusudi adhabu isiweze kutolea. Maana tofauti na hapo, kiukweli tutakuwa na hali mbaya uwekezaji wetu. Lakini pia kuna tetesi kwamba tayari Azam ameshamalizana na Ibenge, lakini pia Simba ameshapata nani mpya.
Subscribe hii YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa zetu zingine tutakazokuwekea, lakini kubwa zaidi pia usiache kutupa maoni yako.
Kwa kesho nitakupa taarifa zaidi.
Asante sana.